Ni 17, is a 17 page suicide note ambaye ameelezea mambo mengi ile ilisababisha kufanya ile kitendo yenye alitenda jana ya kuua bibi yake. Ni mambo ya mali kwanza, wamepitana hiyo bibi hawaishi pamoja. Bibi hataki hiyo jamaa, so amekuwa akiishi kando. Bibi ana operate from kwao Taita na jamaa anaishi hapa. So ana allege kwamba bibi amemnyang'anya mali, amemnyang'anya hiyo mali, hiyo kanisa yeye ndiye alinunua na pesa yake ya loan, na bibi kisiri ameenda amebadilisha ownership ya that plot, na anakataa. Saizi bwana akimwambia bwana, sawa, kama unataka kuniwacha ni sawa, wewe enda, lakini mali yangu nirudishie, plot, vitu ya kanisa na vitu kama hivyo. Bibi anakataa. So these are some of the reasons, na pia na allege kwamba bibi anataka kuolewa na somebody else. So anasema ni sawa, kuolewa ni sawa, lakini rudi kwa wazazi, tushaoana, tushatoa mahari kiasi, tufuate ile procedure na mila zetu ambazo zinakubalika. So those are the main reason. Haswa sana sana mambo ya mali, mali ya kanisa na hiyo unfaithfulness. Yeah, those are the main causes. It's been a long standing issues. Haikuanza jana, imekuweko since 2013. Ni kitu ambayo wamepelekana hata polisi, wamepelekana pale Kiembeni kuripot. Jamaa anasema amewekwa cell sometimes kwa sababu ya threatening. Threatening kwa sababu hata ukiangalia kwa hii will kuna safari inasemekana, well, maybe we have talked to some few guys there. That is yesterday. Investigation inaendelea na watu ya DCI hapa. Maybe we'll get more details later on. But what we gathered yesterday ni kwamba it has been a long-standing dispute. The fact of the matter is the wife was the senior pastor in that church. So she was kind of the leader of that church. And that's why she was pushing away the husband. Because the husband was just an assistant pastor. And you see, the guy is alleging that the wife had changed the ownership of the plot secretly. So, because of hii kitu haikuandikwa jana, si ya siku mbili, ni kitu ambaye alikuwa ameipanga. Ukiangalia the story vile ameipanga, ni story ambaye is very particular na how they started and how far they have come.